Bado linazungumzwa na sisi serikali tunasikia, tunapokea ushauri, maoni, hofu walizonazo Watanzania. Toka serikali ilipoamua kupeleka azimio la kuanzisha mahusiano ya Tanzania na nchi ya Dubai kwenye eneo la ujenzi wa uchumi kwenye bandari, kumekuwa na mjadala mwingi sana. Mjadala ni mjadala, wako wanaozungumza vizuri, wako wanaoshauri, wako wa kubeza, lakini wako wanatamani kuona matokeo. Jukumu la serikali ni kufuatilia mijadala yote na kuchukua ushauri, kuchukua hofu na kutengeneza mazingira mema mazuri kwa maslahi ya Watanzania. Sisi tunapofanya biashara hiyo ya kupokea meli na watu wanalipa, tumejitahidi kutangaza, meli nyingi zinakuja, lakini tumegundua uwezo wa kuzihudumia meli kwa haraka ni mdogo. Na meli nyingi, kwa wale mliopita Dar es Salaam, ukifika pale hospitali ya Aga Khan, hospitali ya Ocean Road, ukiangalia kule baharini unakuta meli nyingi 10, 8, kidogo 7, kila siku. Maana yake ni nini? Uwezo wetu wa kushusha na kupakia pale ni mdogo, na meli zinakaa sana pale. Na zile meli kila siku moja ikikaa, wale waliopakia mizigo humo wanalipa dola 25,000, sawa na milioni 58 mpaka 60. Kila siku moja meli ikikaa hapa. Wanapolipa hivyo, wale wafanyabiashara waliopakia makonteina wananungunika, wanaingia gharama kubwa. Na pale meli, kwa kuwa huku bandarini meli ushushaji ni mdogo, zinashushwa mpaka siku 5. Na kwa hiyo pale meli inakaa mpaka siku 5, pamoja na ile kusafiri mpaka pale kuondoka hapa, meli huwa zinakaa mpaka siku 7. 25 mara 7 analipa mfanyabiashara aliyopakia container. Hivyo hiyo bidhaa ikija huku Tanzania itauzika. Na sasa wafanyabiashara wengi wakiona hivyo wanatukimbia, wanaenda kupeleka mizigo yao bandari nyingine. Na nyie mnajua huku juu tuna bandari mbili, Mombasa na Lamu. Huku chini tuna bandari mbili, Beira na Durban, South Africa Kusini. Wanaamua kwenda huko. Wakienda huko, sisi biashara inafanya nini? Inadoda.